Tunapo karibia sasa mwisho wa mwaka wa kanisa ambapo kilele chake itakuwa ni sikukuu ya Kristo Mfalme, tunapata mafundisho mengi sana ambayo yatakuwa ni hukumu yetu siku ya mwisho katika swala zima la matendo. Kwamba unapokaribia mwishoni wa maisha, maneno yanaisha, na maneno yakiisha yanabakia tu matendo. Sasa Paulo ndio mwalimu mzuri sana kwetu katika nyakati hizi. Anaanza kumwandikia Tito. Tito huyu alikuwa ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia nafasi nzuri sana ya kuweza kuambatana na Paulo katika utume. Leo Paulo anafundisha juu ya Mkristo sahihi anapaswa kuwa na sifa za namna gani katika matendo yake. Narudia tena, Mkristo sahihi anapaswa kuwa namna gani katika matendo yake. Amegawa katika makundi. Ameanza na wazee, akaja vijana. Hapa katikati wazee akawagawa katika makundi mawili, wanaume, akina mama, amekuja kwa vijana. Sasa anaanza, ukifika umri wa uzee, maisha yako yameshakuwa Novemba au Oktoba. Anasema uwe na sifa za namna gani? Ya kwanza anasema kwamba wazee wawe na kiasi. Ukishakuwa mzee uwe na kiasi. Kiasi gani anachokizungumza hapa? Kiasi anachokizungumzia hadi katika swala zima la mvinyo. Ukiona umefika uzee wako huna kiasi kabisa kwamba mimi mwisho wangu ni hapa, utambue ndio utasikia wale wazee mtaani wanaohitaji. Utasikia mzee hovyo. Yaani kwamba katika ujana wako wote umepita, hukutambua kabisa kwamba nini starehe ya mwisho ni ipi. Bado tu umebaki katika swala zima la kinywaji. Wamesema kwamba vijana hapa katikati wao waweza kufanya yote. Aweza kutafuta starehe, akanywa mpaka akapitiliza, akafanya mambo yote, kwa sababu bado yupo katika mapambano ya maisha, hajajua viwango vyake. Mzee lazima uwe na kiasi. Kiasi hata katika swala zima la kuweza kuongea. Kuna kipindi utafika utakuwa unakaa tu kimya. Maana yake nini? Niliyoongea yote yanatosha. Hasa hivi niweze kuangalia mambo yanavyoenda kiasi. Baadaye akasema kwamba wazee lazima waweze kuwa na ustahivu. Ustahivu. Na baadaye waweze kuwa na busara. Busara anasema kwamba ni yule mtu ambaye ana akili, amejaliwa akili, alafu sasa basi matendo yake sasa anayafanya kulingana na kwa utulivu sana. Anafanya hukumu zilizo za haki. Akasema wajawe na imani katika upendo na katika saburi. Akaja kwa kina mama, tumsifie Yesu Kristo. Akaja. Huyu bwana Paulo alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Akasema akina mama mwache kusingizia. Mwache kusingizia. Yaani jambo ambalo linalowatesa akina mama wengi ni masingizio. Kusingizia, wasio wenye kutumia mvinyo. Ukiona umefika umri fulani, mama unafanya mashindano na wanaume katika swala zima la kunywa, utambue umeshatoka katika swala zima la sifa za Ukristo. Kwa hiyo anza kujipanga. Anasema kwamba kwa sababu ukiona ni msingiziaji, unatumia mvinyo kwa wingi, amesema kwamba hutakuwa mfano mzuri kwa wasichana wadogo wanaokuwa katika safari ya maisha. Wanasema maisha ya ndoa, maisha ni kama ya huyu mama huyu. Ndio maana mabinti wengi sasa hivi hawataki kuja kuolewa kwa sababu ya mifano mibaya ya kina mama, wasingiziaji na watumiaji wa pombe. Amesema kwamba watoto wao hawatapenda maisha. Anasema watoto wao hawawezi kuwa na kiasi, watoto wao hawawezi kuwa safi, watoto wao hawawezi kufanya kazi za nyumbani. Amesema kwamba watoto wao hawawezi kuwa na ule moyo wa kuweza kuwatii waume zao wenyewe. Sasa hapa katikati hapa ukiona kwa mfano kama kundi la mabinti sasa hivi limeleta shida kubwa sana mtaani.
Utambue kabisa kwamba nini walioharibu ni akina mama. Mjipime vizuri kabisa kwamba akina mama hapa katikati mmefanya mambo ya namna gani. Sasa basi baadaye anasema kwamba vijana ndio na hakuacha Paulo vijana, akasema vijana waonywe kuwa na kiasi, wasipitize sana. Na vijana wanapenda kwenye extreme, akivaa nguo iliyobana inabana kweli kweli, mpaka kuja kuitoa lazima kuvuta kwa jeki au kwa bulldozer. Nguo inabana kweli kweli, kama ni ndefu inakuwa ni ndefu mpaka inaburuza. Yaani akasema hapana, vijana hawezi kuwa na kiasi katika mambo yao, wakijionyesha wao wenyewe kuwa kielelezo kwa matendo mema na katika mafundisho ambayo wamekuwa wakifundishwa. Sasa maneno haya ambayo tunayoyapata ambayo ni mafundisho ya maisha ambayo lazima uchague wewe unapaswa kuwa namna gani. Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja katika package yake. Kama ni mzee, kama ni mama umeshafika umri wa kwa wakati, kama ni kijana. Amesema kwamba mwishoni kabisa tutahukumiwa kwa vile tulikuwa tumevifanya, na Yesu amesema kwamba atasema kwamba vyema, kama ulikuwa umefanya yale ulikuwa umepaswa kwanza kuyafanya, atasema vyema mtumishi na mwaminifu. Amesema atatukaribisha katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo.